Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Yes, bwana, moja kati ya mchezo mkubwa ambao unasubiriwa na wadau wengi wa soka nchini Tanzania siku ya Jumamosi majira ya saa 10 jioni ni mchezo ambao utakwenda kuikutanisha klabu ya soka ya Yanga Sports Club dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Mbeya City, ambapo mchezo huu ni wa ligi kuu ya NBC raundi ya 29. Na habari njema ni kwamba ndani ya mchezo huu katika dimba la Sokoine, klabu ya soka ya Yanga itakwenda kukabidhiwa kombe lake mara baada ya kutoa ubingwa wa ligi kuu ya NBC na kurudisha ile heshima ya mabingwa wa kihistoria, ambapo kwa upande Yanga Sports Club mpaka sasa wamefanikiwa kutoa kombe la ligi kuu Tanzania mara 28, na kwa upande mwingine hii ni mara baada ya kutoa kombe hili ndani ya msimu huu. Kuelekea katika mchezo huu, mara ya mwisho Yanga kukutana na Mbeya City basi ulikuwa ni mchezo wa duru ya mzunguko wa kwanza, ambapo mchezo huu uliweza kumalizika kwa timu hizo kutoshana sare ya 0-0 katika dimba la Mkapa. Na kuelekea katika mchezo huu mpaka sasa kwenye msimamo wa ligi kuu ya NBC, Yanga Sports Club ndio vinara na ni mabingwa wa machampion wa ligi kuu ya NBC wakiwa wamecheza michezo 28, Yanga wameshinda michezo 21, wamedraw michezo 7. Yanga haijapoteza mchezo hata mmoja. Yanga ana pointi 70 katika michezo yake 28. Kwa upande wa Mbeya City, wao wanakamata nafasi ya 9 kunako msimamo wa ligi kuu ya NBC wakiwa wamecheza michezo 28 sawa sawa na Yanga. Klabu ya soka ya Mbeya City imeshinda michezo 8, imedraw michezo 11 na kupoteza michezo 9. Mbeya City ana pointi 35 zinazomfanya kukamata nafasi ya 9 kunako msimamo wa ligi kuu ya NBC. Kabla ya kuendelea mbali kwenda kukujuza mengi kuhusiana na mchezo huu, kama unaamini klabu ya soka ya Yanga itakwenda kuibuka na ushindi mbele ya Mbeya City, embu like video kisha nenda eneo la comment ka comment. Kama wewe ni mwanajangwani ka comment unaitakia Yanga ushindi wa goli ngapi dhidi ya Mbeya City, na unaifuatilia Yanga ukiwa mkoa gani, nchi gani, bara gani? Nenda eneo la comment ka comment, na ukicomment hivyo hakika Mwenyezi Mungu atakwenda kulisikia dua lako kuhusiana na Yanga dhidi ya Mbeya City. Sasa tukienda kuanzia, hiki ndicho kikosi cha kwanza ambacho kocha mkuu wa kikosi hiko Mohamed Nasreddine Nabi akisaidiana na kocha msaidizi Cedric Kaze, ambapo kikosi hiki wameweza kukitangaza kuelekea katika mchezo huu dhidi ya Mbeya City. Cha kwanza ndani ya kikosi hiki wameweza kuangalia hali ya uwanja, kwa sababu ukiangalia uwanja wa Sokoine hauruhusu timu kuposesi mpira, yani kumiliki mpira. Kwa hiyo watahitaji kuwa na viungo wa shoka katikati ambao wanajua kupiga long ball na kupiga ile mipira ya penetration ili watu waweze kukimbizana kule mbele. Sasa kwa upande wa golikipa kama kawaida atakwenda akudaka Abutwalib Mshery. Mpaka sasa Abutwalib Mshery ameaminiwa katika mechi mbili, tukianzia ya Coastal Union ya Tanga. Abutwalib Mshery ameweza kuonyesha kiwango safi. Kwa hiyo siku ya leo tena Abutwalib Mshery kocha ameweza kumwamini na ataendelea kusalia langoni. Na kama kawaida Yanga watakuja na mfumo wa 4-2-3-1, miongoni mwa mfumo ambao kocha Mohamed Nasreddine Nabi anaopenda kutumia. Mabeki wanne wa Yanga ni kama ifuatavyo. Fullback namba 2 atakwenda kusimama Jumaa Shabani Sodaya Bemba, na fullback namba 3 ni Kibwana Shomari. Lakini kwa upande wa masenta beki, mabeki wa katikati, namba 4 atakwenda kusimama mchezaji ambaye mchezo wa mwisho wa Simba aliweza kupewa dhamana na kuonyesha kiwango safi sana. Hapa tukienda kumuongelea mchezaji anaofahamika kwa jina la Ibrahimu Bacca. Ibrahim Bacca ni miongoni mwa wachezaji ambao wameonyesha performance nzuri. Kwa hiyo Ibrahim Bacca atakwenda kusimama nyuma ya ukuta wa Yanga, lakini nambari 5 wake atakwenda kusimama Yannick Bangala Litombo, mzee wa kazi chafu. Huo ndio ukuta ambao utakuwa na kazi ya kumlinda golie Abutwalib Mshery. Na kama kawaida viungo wa juu wa Yanga double pivot ni kama ifuatavyo. Nambari 6 atakwenda kusimama Zawadi Mauya, huku namba 8 atakwenda kusimama Salumu Abubakar Shua Boy Babu Kaju. Hiyo ndio viungo ambao watakuwa na kazi ya kulinda na kuanzisha mashambulizi kwenda mbele kutoka nyuma. Lakini kwa upande wa viungo washambuliaji wa juu na mawinga ni kama ifuatavyo. Nambari 7 atakwenda kuanza Chico Ushindi wa Kubanza. Chico Ushindi amekuwa na performance nzuri katika michezo miwili ya mwisho ya Yanga, kwa hiyo bado ataendelea kuanza katika kikosi cha kwanza cha Yanga. Huku nambari 10 atakwenda kusimama Faisal Salum almaarufu kwa jina la Fei Toto, na nambari 11 atakwenda kusimama Jesus Ducapel Moloko AK47. AK47 atakwenda kuanza nambari 11. Au ndio viungo washambuliaji wa Yanga. Lakini kwa upande wa striker Ni Fiston Kalala Mayele atakayekwenda kuanza nafasi ya striker, ambapo mchezaji mpaka sasa amefikisha magoli 16 kunako msimamo wa orodha ya wafungaji wa ligi kuu ya NBC. Hiko ndicho kikosi cha kwanza cha Yanga dhidi ya Mbeya City. Nenda eneo la comment kuhusiana na kikosi hiki, Yanga itaibuka na ushindi wa goli ngapi? Asante kwa kuwa nasi. Bye bye.